Channel 10 kama nilivyotangulia kukwambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, na anza na gazeti la Mtanzania. Habari kubwa kabisa kabisa katika gazeti hilo linaandika vigogo wanane NIDA kortini Dar es Salaam. Ni hao unawaona hapo, akiwemo mkurugenzi mkuu wa zamani Bwana Mwaimu pichani hapo kulia na baadhi ya wenzake hao wanaonekana hapo, wasomewa makosa 27 yakiwemo ya uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya ofisi. Kampuni ya Gotham Limited pale iliidhinishiwa kinyume cha sheria, jumla ya shilingi, sio shilingi, ni jumla ya dola milioni 2.7. Rai Nguvu ya Hoja linaandika nipo tayari kupatanisha Zanzibar, ni kauli yake Odinga. Haya, sintamsamehe Mkapa. Kauli hiyo ya nani hiyo? Pata nakala yako ya gazeti la Rai. Habari Leo. Habari Leo linaandika fedha za Magufuli za anza kutafunwa, ni za elimu bure, walimu waongeza wanafunzi hewa. Kinondoni na Arusha wagundulika zaidi ya 6,900. Haya, pichani Rais Magufuli akimkaribisha kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora duniani Dr. Saidina Mufaddal Saifuddin alipomtembelea Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Uhuru linaandika bosi wa zamani NIDA wenzake 7 kortini wasomewa mashtaka 27 ya kusababisha hasara bilioni 1.16. Walimu da watafuna fedha za elimu bure. Wanafunzi hewa 5996 waandikishwa shule za msingi na sekondari. DC Hapi aagiza waliohusika wasimamishwe kazi mara moja. Walimu wakuu 23 watumbuliwa Arusha kwa kutoa taarifa za uongo. Habari nyingine, madudu zaidi yabainika vyuo vya elimu ya juu. Serikali yaviagiza kurejesha bilioni 3.8 za mikopo ya wanafunzi hewa. Zanzibar Leo, bosi wa NIDA aburuzwa kortini. Haya, habari nyingine inasema polisi mahakama zabebeshwa lawama, ni kufuatia ongezeko la vitendo vya udhalilishaji. Majira linaandika vigogo NIDA kortini da, yumo mkurugenzi mtendaji, viongozi wa ngazi ya juu wapatao 6, wengine wakabiliwa na mashtaka ya kuhujumu uchumi, wakosa dhamana. Haya, pichani wanaonekana watuhumiwa hapo. Mpina awageuzia kibao watumishi wa umma namna gani? Soma ukurasa wa 4. Haya, wanafunzi 2192 wafutiwa mikopo. Ndalichako avipa siku 7 vyuo vikuu kurejesha fedha haraka. Jambo Leo, mahojiano maalum. Msekwa anasema Lowassa hakukosea kuhama. Asema hata hivyo nguvu zilibaki CCM, ni sawa na alivyoondoka Mrema. Haya, fedha za elimu bure, walimu 85 watumbuliwa kwa kulipa wanafunzi hewa. Ni walimu wa Kinondoni na Arusha. Haya, waliokuwa mabosi NIDA kizimbani wakabiliwa na mashitaka 27. Haya. Sauti ya Watu Tanzania Daima na yenyewe linaandika ukuta waitikisa serikali, maandalizi ya shikakasi, polisi ya mnasa kigogo Chadema, vigogo 8 NIDA kortini, 7 8 6 kortini. Haya, wanafunzi hewa watafuna bilioni 3, vyuo shule za sekondari msingi vya husika. Daily News. Serikali yasimamisha mikopo ya wanafunzi 2192 kutoka vyuo mbalimbali nchini. Hawa ni wale walioshindwa kuonesha uhakiki wao na kudumbukia katika lile eneo kwamba ni wanafunzi hewa. Dondoo zinaongeza hapa, vyuo 31 vya husika na wanafunzi hao vyapewa siku 7 kurejesha shilingi bilioni 3.9. Zoezi la uhakiki linaendelea. Pichani anaonekana po waziri mwenye dhamana hiyo ya elimu Profesa Joyce Ndalichako akizungumza na waandishi wa habari. Pichani alisema wanafunzi wote walioathirika na zoezi hilo walipewa muda wa kutosha kuhakikiwa taarifa zao. Pichani Rais Dr. John Pombe Magufuli akifurahia jambo Baada ya kupokea hundi ya dola 53,000 kutoka kiongozi wa kiroho wa jumuiya ya Bohora Dr. Saidina Mufaddal Saifuddin kuunga mkono kampeni ya madawati. Tukio hilo ilikufanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Chini pale jumuiya ya Bohora yaalikwa kuwekeza Tanzania, lakini juu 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 kabisa pale kushoto kwenye neno Daily News pale pembeni yake kidogo pale pale kimweka hapo inaandika bosi wa zamani mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA na wenzake 7 waburuzwa mahakamani kwa tuhuma za kujipatia kwa udanganyifu zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Michezo, tunaanza na gazeti hilo la Daily News. Linaandika Simba Mohamed Dewji wakubaliana sasa umiliki wa klabu hiyo kuhamia katika hisa. Haya, mabingwa watetezi Yanga yashindwa kuhimili joto la nje ya uwanja. Hii inafuatia figisu figisu ya mwenyekiti wa klabu hiyo kuikodisha na ripoti kuwa Manji ameamua kuachia ngazi, na wanahabari hizi ziliwachanganya wale vijana wa Jangwani Yanga pale, basi mambo yakawa ndivyo tulivyoona yaliyotokea pale jana. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Haya, Nasra mchezaji bora wa michuano ya majeshi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huyu ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa maneno mengine, ameibuka kuwa mchezaji mwenye thamani kuliko wote walioshiriki michuano hiyo. Mechi ya Arsenal na Liverpool yaua mwanafunzi raia wa Uganda nchini Uganda. Tanzania Daima, Azam yaweka rekodi mpya, yakataa uteja, yatoa ngao ya jamii kwa mara ya kwanza. JWTZ na Tiboli yatakata majeshi Rwanda. Jambo Leo, Azam Football Club yaweka historia, yatoa ngao ya jamii ikiichapa Yanga. Habari nyingine, polisi yalitia mbaroni original comedy. Haya, leo kibonzo kingine, kuna mtu anaitwa Kipisi. Hiki kijamaa kina kichwa kibaya, kifupi, yani jamani, kifupi kama kiberiti. Alafu kinasemaje? Hii michezo mingine lazima uwe na hasira. Hey, huyu jamaa huyu mfupi yani acha kabisa. Haya, Majira linaandika Azam yainyoosha Yanga. Haya, pichani waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akimkabidhi ngao ya jamii nahodha Azam John Bocco. Kulia pale Simba Sports Club Mo wakubaliana kufanya mabadiliko. Zanzibar Leo, mzimu wa Manji waitesa Yanga yakubali kuipa ngao Azam Football Club. Haya, Simba Dewji kimeeleweka. Uhuru, Azam mabingwa ngao ya jamii yaitandika Yanga kwa matuta 4-1. Kesi ni yo nzima wakosa penalty. Habari Leo, wa kimataifa wa kwama TMK. Haya, Simba waomba miezi 6 kwa Mo. Neuer aanzisha bifu na Mourinho. Rai nguvu ya hoja kwenye michezo, Usain Bolt ameiteka dunia, hana kingine anachohitaji. Mtanzania linaandika Azam yaiduaza Yanga taifa, na picha ni matukio ya jana hapo baada ya kupata hilo kombe. Bingwa linaandika Mo mambo ya iva Simba. Haya, Akilimali ni malaika au shetani Yanga? Ndivyo linavyouliza gazeti la Bingwa. Bwana Akilimali. Haya bwana. Ukurasa mwisho gazeti safi vijana. Pata nakala yako, vijana gani hao? Kurasa haya, twende gazeti la burudani. Ninaandika Mo Simba sasa kazi tu. Kikosi cha kimbizwa mafichoni, kigogo wao atua Vitalo. Haya, kafu ya mpaulaji Hassan Kesi. Sport linaandika Mo abebeshwa Simba. Haya, penalti ya mlaza vibaya Kesi, Azam wapata cheko. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, masikini Fabregas. Haya, Aguero bana kakosa 2 kapata 3. Haya, Mourinho amganda Fonte. Huyu Fonte ni huyu ni kiungo ni mchezaji wa nani mzuri sana. Unaambiwa anafananishwa na Neymar. Mourinho anamwania, lakini pia Arsenal na wenyewe wanamwania. Mtazamaji wa Channel 10, Mpaka hapo mimi nahitimisha kipindi.